Habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Shukrani za dhati za kufikia hapo ulipo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Lakini mpaka hivi sasa kama haujabonyeza neno subscribe, basi tambua unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno subscribe. Kwako litasomeka subscribed, itakuwezesha wewe kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Habari kubwa hivi sasa kutokea ndani ya Young Africans ni kuhusiana na maandalizi ya kuelekea mtanange wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mechi ambayo inakwenda kupigwa pale nchini Rwanda. Kuelekea mtanange huo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amewatoa wasiwasi wana Young Africans kwa kusema kwamba mpaka hivi sasa kikosi cha Young Africans kipo imara na kipo ngangari kweli kweli. Wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, tayari wamekwisha kurejea kikosini na kujiunga na wale ambao walibaki chini ya usimamizi wa mwamba kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kikosi kipo ngangari kweli kweli. Ameweka wazi kwamba Young Africans mashabiki waendelee kuiombea timu yao na waendelee kuamini kwamba mazuri yanaweza yakatokea mbele ya El Merreikh. Wanaheshimu sana uwezo wa El Merreikh kwenye uwanja na wanatambua kwamba wanahitaji ushindi, lakini wao kama Young Africans wanahitaji ushindi zaidi ili kuweza kutimiza ndoto yao ya au lengo, naweza nikasema maka nikisema ndoto inawezekana tafsiri ikawa ni kinyume, ili kuweza kutimiza lengo lao waliloliweka kwenye msimu wa mwaka 2023 2024 kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo wanahitaji kufika hatua ya makundi, na kama itatokea wakavuka basi itakuwa ni bonus kwa upande wao. Young Africans ni wazi wanahitaji kujiandaa haswa katika mtanange huo, na of course wanacho kikosi kizuri, lakini El Merreikh na wao ni miamba wa soka duniani, Africa of course. Na nikwambie tu kwamba Young Africans wameanza msimu wa ligi kuu Tanzania bara wakipata matokeo mazuri, lakini vile vile wameanza msimu wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Asas wakipata matokeo mazuri, na kisaikolojia maanake wachezaji tayari wanajua kwamba wao wanaweza wakashinda, yani kwao ni washindi. Kwa hiyo hata wanapoenda kucheza dhidi ya El Merreikh wanaamini kwamba wanaweza wakashinda, na hivyo wakipambana ni kweli wanaweza wakashinda. Na mimi nawatakia kila la heri Young Africans kama Watanzania wenzangu kwenye michuano ya kimataifa.